Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin sawi. Huwa alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلاة وسلاما متلازمين إلى قيام الساعة. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani umekwisha. Tunarudi katika miezi 11 ambayo ndani yake tunauanza mwezi wa Shawwal mpaka tutakwenda katika mwezi wa Shaaban, itakuwa ni mwaka 1442 ndiyo tutaipata Ramadhani nyingine tena. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuipata Ramadhani na tuweze kufanya ibada itakayomridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo ninayemzungumzia ni mwanadamu. Namzungumzia mtu nikiwemo na mimi, insan. Katika Suratul Asri Allah anasema wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri, na uapia wakati wa alasiri kutokana na utukufu wake na yale yanayopatikana katika wakati wa alasiri. Innal insana, hakika ya mwanadamu, la fi khusr, yupo katika hasara. Ndugu zangu, mwanadamu ni mtu anayependa tamaa, na mwanadamu ukimruhusu afanye anavyotaka ataharibu kila kitu na atasababisha madhara kwake yeye mwenyewe na madhara kwa watu wengine. Mwanadamu siku zote anajali nafsi yake kwanza yeye, halafu ndiyo nafsi za wengine. Mwanadamu siku zote huwa anataka ayaweke yale ambayo yanaendana na nafsi yake yeye na ayatakayo yeye kwa matashi yake yeye. Ndugu zangu katika imani, Mtume siku moja anawasimulia masahaba sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Sikiliza hicho kisa, mwangalie mtu alivyo. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa huwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi al-Yamani al-Hadrami radiyallahu anhu, sahabiyun jalil, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna rajulan min ahli al-jannati ista'dhana rabbahu fi az-zar'i, faqala lahu qala sallallahu alayhi wasallam, faqala Allahu lahu alasta laka fi ma shi'ta? Faqala lahu walakin uhibbu an azra'a, fabadhara fabadara at-tarfa nabatuhu واستواؤه واستحصاده fakana kaamthali aljibal, fayaqulu Allah dunaka ya ibna adam la yushbi'uka shay'un. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, isikilizeni hii hadithi vizuri sana, alafu muangalie hali ya dunia hivi sasa, tatizo linaloendelea duniani hivi sasa na lililoendelea tangu mwanadamu alivyoumbwa mpaka kiyama, ndivyo sisi watu tulivyo. Hii hadithi inanisema mimi shekhe na inanisuta mimi shekhe na mashekhe wenzangu tutakaokuwa mfano huu. Hadithi hii inamsema mtu mwanadamu wa kawaida. Hadithi hii inamsema mtu mwenye madaraka. Ni kisa cha ajabu sana. Abu Huraira jina lake sahihi ni Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi, asili yake ni Yaman, anatoka katika kabila la Daus radhiyallahu anhu. Amefariki mwaka wa 59 Hijria, amezikwa pale Baqi Madina. Mpaka siku roho yake inatoka Abu Huraira duniani, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizokuwa nazo ni hadithi 5375 radhiyallahu anhu. Katika wanamume hao wanakuja wakina Abdullah ibn Abbas, wakina Jabir, wakina Abdullah ibn Umar, wakina Anas ibn Malik. Katika wanawake masahaba, mkewe Mtume mmoja radhiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, Aisha, ambaye ni mkewe Mtume na mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Mama Aisha amefariki mwaka wa 58 Hijria, na aliyekuwa imam katika jeneza ya Mama Aisha ni Abu Huraira radhiyallahu anhuma. Mama Aisha mpaka siku anafariki roho yake inatoka, mama yetu yule mwanamke pekee ana hadithi kichwani 2210 radhiyallahu anha. Sasa Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasimulia masahaba, na mimi ninakusimulieni ndugu zangu kupitia msikiti huu wa Mtambani, lakini kupitia Africa TV ambao wapo live sasa hivi wanaoniona duniani, na kuna Mahasin TV na kuna Mtoro TV, wote wapo hapa. Faida hii isikize vizuri, je, umo haumo? Mtume akawaambia, na mimi ninawaambia, inna rajulan min ahli aljanna, kuna mtu mmoja katika watu walioingia peponi. Ni katika watu wa peponi huyo jamaa. Kaingia peponi, anakwenda kula atakacho kwa wakati utakao, kwa raha. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, katika pepo kuna neema ambazo, starehe ambazo jicho halijapata kuona. Ni raha tupu katika pepo. Katika pepo hakuna ugonjwa, katika pepo hakuna uzee, katika pepo hakuna kufa, katika pepo hakuna kwenda haja kubwa ndogo. Watu wa peponi wote urefu wao watakuwa ni dhiraa 60 kama mzee Adam alayhi salam, wanamume kwa wanawake. Hata wale ambao wamekufa ni watu wa peponi. Hapa duniani walikuwa ni wafupi, lakini akiingia peponi anakuwa mrefu tangu alipokuwa kaburini. Sasa Mtume anasema inna rajula, hakika kuna mtu mmoja, min ahli aljanna, miongoni mwa watu wa peponi, istadhana rabbahu, alimuomba ruhusa Mola wake fi zari, ya kulima. Akamwambia Mungu, naomba nilime. Mwangalie mwanadamu huyu, naomba nilime. Katika kulima kuna kuchoka, utatoka jasho, utapata maumivu, utatoka kijasho. Wakati mwingine unaweza ukapoteza hamu ya kula, unaweza ukavuna na usivune. Lakini huyu bwana amewekwa pahala pazuri. Lakini kuna mwanadamu mwingine anaweza akafadhiliwa na mtu mwenye uwezo, akaambia kuanzia wewe na wanao na nyumba yako, kodi yako nitakulipia mimi, tulia hapa, wewe endelea kufanya mambo yako, kula usipate tabu. Anakwenda, ipo siku moja anambia, naomba kidogo ungeniruhusu kama ningekuwa na chimba chimba shimo angalau nikapata riski kidogo. Wakati analishwa bure, analishwa bure. Huu ni mfano nimeutoa kibinadamu. Kuna watu wanafadhiliwa hapa duniani, lakini bado hawatosheki na ule ufadhili.
Ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Sasa istadhana rabbahu fi zar'i, alimwomba ruhusa Mola wake alime peponi. Allah akamwambia yule bwana, alasta laka fima shita, mimi si nimekwambia ule chochote utakacho peponi wewe? Wewe mwanadamu vipi? Kula utakacho, kula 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 bata peponi, kula utakacho. Yule bwana akamwambia, walakin, lakini uhibbu an azraa, mimi napenda nilime. Allahu akbar. Anamwambia Mungu huyu, naomba nilime, napenda nilime. Na inawezekana hapa duniani katika wakulima hakuwemo, na inawezekana aliposikia kilimo hapa duniani atakuwa aliwanyanyapaa wakulima, lakini peponi anataka alime. Yule bwana kabla ya kuruhusiwa, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, fabadhara. Fabadhara, qala ahlul ilm, yani alqa zar'a fanabata halan, pale pale akatupa mbegu akaanza kulima peponi. Mungu anamwangalia tu, akapanda mbegu. Zilipopanda mbegu, sallallahu alayhi wasallam anasema fakana fabadara tarfa nabatuhu wastiwauhu wastihsaduhu, ikawa ile mmea aliyopanda ule umeleta mimea mingi mingi, yani pepo pale alipokuwa pamejaa mimea mitupu, yuko porini. Fakana kamthal aljibal, ikawa ile mimea yake imekuwa kama mlima, yuko porini mwanadamu huyo. Fayaqulu Allah, Allah akamwambia, dunaka ya ibn Adam, haya lima. Kwanza hakumruhusu, alipomwona amelima wakati hajamruhusu akamwambia dunaka ya ibn Adam, haya lima. Dunaka ya ibn Adam bimaana khudhhu, haya chukua ruhusa yako lima. Fayaqulu Allah, Allah akamwambia dunaka ya ibn Adam, hutosheshwi na kitu, hushibishwi na kitu. Rawahu al-Bukhari, hadithi ni 7519. Ndugu zangu, kwanza hadithi inatufundisha kwamba anna fil janna, hakika katika pepo, jami'un ni'am, kuna neema zote. Huyu bwana anaomba alime, anaomba alime, yuko peponi, karuhusiwa lima, yuko peponi. Unakwenda kulima nini? Ndipo pale ndugu zangu, kuna watu hapa duniani akiwa kwenye madaraka piga ua haondoki mpaka afe au auawe. Ndio maana kuna watu wengine kwenye madaraka, kila ukifika muda wake lazima aongeze muda atawale yeye tu. Au mnawajua wapo, hasa Afrika mmezidi, sijui mmenielewa. Na kuna watu wengine lazima aswalishe yeye, na kuna watu wengine lazima dua aombe yeye. Ambia ukiniletea mchezo msikitini kwangu usifanye mchezo hapa, nakuua mimi. Salala. Haya mnayo misikitini mwenu. Mimi nasema mimi ndio shekhe. Shekhe ni mimi. Basi yeshe tuswalishe. Wengine wanagombea misikiti. Swala zaidi watu hawawezi kuswali. Kila mtu nitaswalisha mimi, nitaswalisha mimi. Kuna mwingine hataki imamu huyu awepo, lazima awepo yeye. Huyu ndio mwanadamu, si walaumu. Kuna wengine wanabadilisha katiba duniani, lazima awe yeye, anaongeza muda. Lakini kuna baadhi ya viongozi duniani, mashaallah, ukifika muda aliyopangiwa kulingana na katiba, anakaa zake pembeni, anawaachia watu wengine. Hao ni wanadamu, lakini ni wanadamu tofauti ambao Mungu ameweka katika wasifu mwingine. Lakini kuna watu wengine mkipenda ni yeye, msipopenda ni yeye, kiasi ambacho hata mkikutana naye mnakuwa mnamtazama kama juisi ya ndimu. Inna rajulan min ahli aljanna ista'dhana rabbahu fi az-zar'i faqala lahu alasta laka fima shi'ta qal walakin uhibbu an azra fabadhara fabadara at-tarfa nabatuhu wastiwa'uhu wastihsaduhu Fakana kaamthali aljibal fayaqulu Allah dunaka ya ibna adam fa innaka la yushbi'uka shay'un, rawahu al-Bukhari. Mwanadamu anaomba ruhusa alime peponi. Kila kitu mwanadamu anapenda kiwe chake. Ndio maana utaona hata madereva wa daladala yuko tayari gari aipindishe barabarani stendi pale, na hasiingii stendi, lakini asimame katikati ya barabara kuwaziwia wengine. Almuhimu, kuna dereva, kuna daladala nyingine huku nyuma, hataki apate yeye, anataka apate yeye. Na madereva wa daladala, ndugu zangu wa Kenya wanasema matatu, ukiwaambia kwa mfano ichukue serikali waseme basi kuanzia wiki nzima gari zote marufuku, zitembee daladala tu, basi barabara hazitembeleki. Ndio maana unamwona dereva wa daladala anasimamisha gari katikati, kwa sababu akisimamisha katikati anamwambia konda, nyuma kuna mwanga, na anamwambia mwanga. Mwanga wapi? Katoka Mwenge huyo, si unamjua mwanga wa Mwenge yule? Kwa hiyo unamkuta kondakta mwanga, dereva mwanga, abiria mle ndani tuko tunaitwa nani? Tumebebwa na wanga. Hivi ndivyo alivyokuwa mwanadamu, anataka hesabu yote iwe yake yeye. Bodaboda anataka kila sehemu apite yeye. Madereva bodaboda mpo hapa ndani na wengine wanamsikia huko nje, naomba ujumbe uwafikie. Mnasababisha madhara kwa watu na mnajidhuru wenyewe, na bado nyie ni maskini mno. Hamna nidhamu ya kutembea barabarani, hamwogopi nafsi zenu. Anapita sehemu ambayo unajua kwamba hapa anaweza akatoa roho ya mtu, na anaweza akajitoa mwenyewe roho ya mtu, na anaweza akaharibu mali ya mtu. Lakini daladala wa bodaboda walivyoumbwa tabia zao, bodaboda akikugonga yeye anakimbia kama ibilisi, humuoni, maanake ibilisi haonekani, anakimbia kama ibilisi. Lakini bodaboda ukimgonga yeye, bodaboda wa Chamazi, Buza, Mbagala, Tandale, Mwananyamala, wote watakuja, wote. Hii ni roho mbaya, madereva wa bodaboda, na haribu mali za watu, na wengine wanahusika na uharibifu. Angalia mtaa wa Kongo, angalia mtaa wa Kongo katika mwezi wa Dar es Salaam, imekuja staili wanaiba katika staili ambayo anajifanya kama amedondoka chini, kama amedondoka chini. Akidondoka chini anamwangukia mtu ambaye kamlenga, na amemlenga ni mwanamke, ana kipochi. Akidondoka chini anajifanya kama anaumia sana, huyu wa nyuma anasepa na pochi. Dadangu huyu mamangu akiamka ameibiwa. Huu ni mchezo mbaya. Vijana wezi, vijana wezi, acheni, mtalaaniwa na Mungu, mnakufa vifo vibaya. Ndio maana unawakuta baadhi ya bodaboda anatembea na antena mguuni, anatembea na antena mguuni, amevunjika, anawekwa antena misumari mguuni. Haya ni madhambi. Mwanadamu huwezi kuimaliza dunia, huwezi kuimaliza dunia, huwezi. Watu wawili wanakula mezani na wote ni wateja katika restaurant. Huyu anakula anamwangalia mwenzake kwenye sahani kuna nini, na huyu anakula anamwangalia. Hii ni roho ya binadamu, yani ana mind kwamba huyu anakula, na inawezekana huyu anayekula haya kapewa hela kaja ale tu, baada ya hapo hana. Huyu ndio mwanadamu. Mwanadamu anaomba ruhusa apande miti peponi, apande miti peponi, apande mimea. Ni kawaida ndugu zangu, acha nyie, mimi hapa nilipo na buku tano mfukoni hapa, ukinipa jero siachii, pamoja na kuwa ni shekhe siachii. Kwa nini? Dunaka ya ibn Adam fa innaka la yushbi'uka shay, mwanadamu hutosheki. Unamwona mtu ana smartphone kama hii hapa nzuri, lakini akiona smartphone ya mwenzake ana mind.
Dunaka ya ibna Adam, tosheka mwanadamu, basi huwezi kushiba. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, lau kana libni adama wadiyani min dhahab, mwanadamu akipewa viunga viwili vya dhahabu, kwa mfano Kinondoni yote hii ni dhahabu tupu na Magomeni yote dhahabu tupu, anaambiwa na Wizara ya Madini, Kinondoni na Magomeni yote ni yako, dhahabu vuna wewe. Mtume anasema labtagha wadiyan thalitha, angeomba kiunga kingine na Ilala iwe yangu. Mtume akasema wala yamla batna ibn adam illa turab, hakina kinachomfanya mwanadamu ashibe isipokuwa kufa. Ndio maana unaona mtu akishakufa shughuli basi. Ndugu zangu katika imani, kuna watu duniani wamekimbia nchi zao kwa sababu kuna watu wameambiwa muda wako umekwisha wa kuondoka, wa kutawala ondoka, ambia nitakuua, na anabadilisha sheria ili aishi yeye. Ndugu zangu, ni wanasihi wale ambao mnagombea sana madaraka, mna mind sana vyeo, ikifika muda wa kuondoka ng'atuka, kwa sababu inawezekana ni sababu Mwenyezi Mungu anakutakia rehma zake ili upate radhi, kwa sababu unafufuliwa siku ya Kiyama una mizigo. Hadithi yangu ya mwisho nimalize. Mtume siku moja aliwaambia masahaba, na mimi nawaambieni, atadruna manil muflis? Mtume aliwauliza swali, je, mnamjua aliyefilisika? Qalu, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, almuflisu fina, mtu aliyefilisika tunavyomjua, man la dirham lahu, ni mtu ambaye hana hela wala mataa wala hana hata kitu cha kuuza. Mtume akamwambia hapana. Sikilizeni katika hao waliotajwa, je, mimi na wewe tumo? Mtume akamwambia almuflis, aliyefilisika, man, ni mtu ambaye yati yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya kiyama, bisalatin, ana swala za faradhi na sunna. Huku kwa makafiri usiangalie, kwa sababu kafiri ni mtu wa motoni tu. Hii lazima mfahamu. Inna Allaha la'ana alkafirina wa a'adda lahum sa'ira, hakika Allah amewalani makafiri, amewaandalia moto mkali, khalidina fiha abada. Mikafiri yote yote na ya hapa nchini Tanzania itaishi motoni milele. Hamwamini? Subirini mfe. Basi kuamini hayo ninayosema. Unaweza ka mind kama nimekusema vibaya, please we mind. Sawa. Wewe na mimi duniani tumeletwa tu mind, lakini kafiri ni mtu wa motoni. Sasa Mtume aliposema atafufuliwa na swala, huyu ina maana ni Muislamu, ni mimi na wewe tuko msikitini hapa, tumevaa kofia, kanzu, tunapenda kiki sana kuonekana si ndio maswahaba. Anafufuliwa na swala, wa saum, na funga za sunna na za faradhi, wa zaka, akatoa zaka, anapelekwa mbele ya mahakama ya Allah, hakuna baraza la wazee. Wayati waqad shatama hadha, aliwahi kumtukana huyu. Wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, alimuua huyu mtu. Wa qadhafa hadha, alimsingizia uzinifu huyu. Fayukhadhu hadha min hasanati, hadha min hasanati, ananyang'anywa matendo yake mema yote. Fa in faniyat, matendo yake mema yakiisha yote, turihat ma alayhi, yanachukuliwa yale madhambi yake, anapewa yeye, anawekwa motoni. Unafufuliwa siku ya Kiyama, umeiba koki za msikitini. Juzi nimeingia msikiti mmoja Kariakoo, wameiba koki zote, koki chooni, chooni. A'udhu billah. Ibilisi hajawahi kuiba chooni. Mwanadamu anaiba chooni, koki za chooni. Allahu akbar. Anaiba koki za msikitini, koki ya chooni unaipeleka wapi? Mwingine anaiba saa msikitini, mwingine anaiba viatu msikitini. Kuna mwingine watu wakisahau simu zao sehemu za kutawadha, mtu anakauka, anaondoa na line. Ndugu zangu katika imani, tutafufuliwa siku ya Kiyama hivi. Sura ya 50 aya 19. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah anasema wajaat kullu nafsin, atafufuliwa kila mtu, shekhe, imam, rais, viongozi wa taasisi za Kiislamu, wacheza mipira, mashosti, wanasayansi, madaktari, wanasiasa, mawaziri, polisi, watu wa usalama, wanadamu, majini. Wajaat kullu nafs, wa nafsun ismu nakira wa nakira tufidu, atafufuliwa kila mtu. Maaha saiq, ana malaika huku nyuma. Mtu anapokuwa anapelekwa mahakamani, kawaida nyuma kunakuwa na askari wanampeleka. Washahidi, anafufuliwa na ushahidi. Kwa hiyo siku ya Kiyama kuna watu anafufuliwa na koki za msikitini anazo mwilini, anafufuliwa ana nyaraka za watu kaiba, anafufuliwa amempiga mtu risasi, anafufuliwa amemsingizia mtu kesi asiyokuwa nayo, anafufuliwa anaye shingoni, anafufuliwa ana tupu za wanawake zinaining'inia kama nyanya. Ilala amegonga, Buza amekwenda amegonga, Kigoma amegonga, basi Mbagala amekwenda amegonga. Washahidi, mwanamume anafufuliwa, mwanamke anafufuliwa, zinamning'inia za wanaume. La ilaha illa Allah, la ilaha. Washahid, washahid anafufuliwa na wanga, washahid anafufuliwa na sanda, washahid anafufuliwa alimlisha mtu sumu. Hivi nyinyi nakuulizani nyinyi wanadamu, hivi kwa nini mnauana duniani? Mnaishi milele? Ish ma isht ma shit fa innaka mayit. Ish ma shit, chagua umri wote unaotaka, lazima ufe. Ndugu zangu, ondoka duniani ukiwa salama, lakini unaondoka duniani una damu za watu, una mali za watu, una nafsi za watu, una mafao ya watu, umeficha mafao. Kuna watu mpaka leo wanatafuta mafao yao katika taasisi mbalimbali za watu binafsi, mpaka sasa hawapewi mafao yao, haki yao hawapewi. Kuna mijitu midhalimu wamekalia mafaili ya watu. Ipo siku, one day yes. Huyaamini haya ninayosema, subiri ufe. Sikupigi mkwala, utaona. Kuna methali ya Kiswahili inasema, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale wanaitwa, kuna makabila mawili pale, umeyataka mwenyewe, kabila la pili shauri yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.